Hey bana, hii ni Global TV Online, tuko na Lulu Diva. Mambo Lulu?
Lulu Diva.
It's a Lulu Diva, I said.
Umesema Lulu Diva.
I said Ruru. Ah, it's Lulu Diva. Hi, you good?
I'm good.
Poa kabisa.
Yeah, I'm good.
Lulu Diva right now, she's doing very good. Anafanya vizuri Lulu kama Lulu, she's doing amazing na ametoka mbali tunajua and anazidi kujipigania sana. What's behind Lulu?
No, it's all about kufanya kazi nzuri na kujitambua na target na kufocus kwenye kile ambacho unakifanya. It doesn't matter unakutana na nini, watu wanakuambia nini. Cha msingi ujue nini unataka. Kwa mimi I think najua nini ambacho nakihitaji au ujue what you deserve. Me, I know I deserve better. Na deserve kuwa zaidi ambavyo nipo. So ukishajua hilo, ina maana utapigana na zile ndoto zako. Yeah.
Lulu Diva tumeona ametoka kwenye filamu akaingia kwenye mziki. Nadhani alianzia kwenye this movie ya Mkude Simba, right?
Yeah.
Ndio ulipoanzia sanaa yako na watu wakaku appreciate Nikabu wakakupa nafasi ukaendelea kufanya vizuri.
Nikabu.
Kwa nini Lulu aliamua ku stick kwenda kwenye mziki na sio kubaki kwenye movie?
Kwanza kabisa mimi nilikuwa nafanya movie, si kwamba ni kitu ambacho mimi nilikipa first priority. Mimi nilikuwa napenda sana kuwa mwanamuziki. Kwa hiyo katika movie ilikuwa ni katika kutafuta channel kuingia kwenye muziki, na ndio maana kama unakumbuka nilipita hadi kuwa Miss, nilikuwa video vixen, nikaja nikawa hivyo nikaingia kwenye movie, then ndo nikapata nafasi ya mimi kuweza kupata yani ilinipa connection, nikajua baadhi ya wasanii kupitia huko, nikajua, nikajiweka karibu na wasanii. Unajua siku zote unaambiwa ili unukie lazima ukae karibu na waridi. Kwa hiyo niliamua kukaa na wasanii ili nipate baadhi ya channels zile wasanii wanapita hapa, lakini pia nipate ile kujifunza wanavyofanya, ufanyaji wao wa kazi, the way wanajicommit kwenye kazi. Kwa nilikuwa pia nahitaji kupata ile experience, yeah.
Lulu Diva right now anaongelewa sana, Lulu anajichubua, Lulu anafanya hivi, lakini wengi wetu tunajua kwamba Lulu anapenda urembo. Je, hii kwako inakaje? Haikusumbui?
Unajua siku zote ukishakuwa kwenye sehemu ambayo nafasi yako ni ya kuongelewa, ni lazima utaongelea. Sasa utamuongelea nani? Wataongelea kina nani? Wao wanaotuona ndo ni maana wanatuongelea. So hata mimi wakiniongelea, ili mradi mimi najua ni tofauti na ambavyo wao wanahisi au ambavyo wanasema, it's fine. Nadhani hiyo kuongea hivi, sio nilichukua, sio nifanya nini, nilipataga infections za ngozi. Infection ya ngozi ni kutokana na allergy. Mimi nina allergy sana, yani nina allergy na mafuta na nina allergy niking'atwa na mbu. Kama nikitumia mafuta mabaya, mbu akining'ata na lazima nibaki na alama. So ilinitokea vile, alafu ni yani sijapona vizuri, nikaenda nikapigwa picha ambayo haina hata quality. Kwa hiyo ilivyotoka ile picha yani, alafu ilipigwa sehemu ambayo haina mwanga. Kwa hiyo ikaonekana kwamba vile, jamani jamani hivyo ni wakaongea vitu vingi sana. Lakini the end of the day najua ni changamoto, na kama mimi mwenyewe nimeshakubali nakubaliana kwamba mimi niwepo katika midomo ya watu naongelewa. I'm an artist man. Kwa hiyo nikiongelea katika kitu kizuri kibaya, whatever it is, hiyo tunaita ni spotlight. Yeah.
Nishukuru kwa muda wako na naomba nikutakie mchana mwema. Na natamani nikutafute tuweze kukaa tupige story zaidi.
Oh, asante sana pia nashukuru, asante kwa support zenu.
Amina.
Daji Saloon inawakaribisha watu wote kwenye msimu huu wa Christmas na mwaka mpya. Tunatoa huduma za kupamba maharusi, kukodisha na kuuza magauni kwa maharusi, duka la urembo kwa maharusi, mapambo kwa ajili ya ukumbi wa harusi, sherehe, hata misiba. Pia Daji School of Hair Dressing and Decoration inawakaribisha wanafunzi wote wanaotaka kujifunza urembo wa ngozi na nywele, kupamba maharusi na kompyuta. Kwa muhula wa masomo unaoanza hivi karibuni, tunapokea wanafunzi kutoka mikoa yote na huduma ya hostel inapatikana kwa bei nafuu. Tupigie kupitia 0713448899. Daji Saloon inawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Nyote mnakaribishwa.